You know, kila mtu ana story, lakini si wote wanapata nafasi ya kuisema bila filter. Hapa tutapiga stori zote na zinazotuhusu moja kwa moja. This is not a regular podcast. This is Certified Talk, a place for real conversation kuhusu dreams, reality, lifestyle na hustle zenyewe. Sometimes tutacheka, sometimes tutagusa maumivu, but every time tutakuwa very real. I am Collins. This is Certified Talk. Real talk, no filter.
Mtu ambaye leo hii ameona Shule Comedy, ameingia online, ameingia TikTok, ameona Shule Comedy, hasomi, yeye sio mwanafunzi na anatamani kuingia kwenye Shule Comedy, afanye nini? A apply vipi? Kuna means zozote za kuapply ambazo ni official au ni inakuwaje hapo? Hebu tupe mwongozo.
Yaani Shule Comedy sasa hivi ni platform ya comedian ambao wapo nje ya shule, ambao wanapambania ndoto, wanataka kuwa macomedian wakubwa wazuri ambao wataperform na hivyo. Kuna mwingine unajua anapenda kuchekesha lakini hajui ni mifumo gani anaweza akatumia au mbinu gani, au kuna mwingine anafanya lakini sio katika namna ile bora, yeye anataka aje kuwa bora. Sisi hao ndo tunawahitaji kutokea mtaani, lakini tukienda kule shule tunachukua pia wachekeshaji wa hiyo shule, labda tumeenda shule fulani, unajua labda Morogoro pale kuna sekondari tumeenda kufanya Shule Comedy. Pia pale ndani ya shule kuna watu wana vipaji vya kuchekesha, kuna watu wanaimba, kuna watu wanafanya maigizo. Kwa hiyo tunawapa session ambayo wao wanaweza kaonyesha vipaji vyao kama jukwaa pia la kuonyesha kwamba talent, sisi tumekuja kama wachekeshaji lakini ni sehemu ya maisha. Ukitoka nje ya shule hivi vitu unaweza ukavifanya pia kama sehemu ya kukuingizia kipato. Kwa hivyo
Watu wengi bwana, nahisi hata wewe mwenyewe ni miongoni mwa watu hao. Watu wengi wanakuwaga na mipango mingi wakiwaga hawana hela. Hii sio uongo. Mtu akiwa hana hela utasikia hapa nikipata hela hapa niongeze kitu fulani pale. Akipata hela shwa, haieleweki hela imeenda wapi.
Mambo yanaharibika.
Na hili ni tatizo la watu wengi sana. Yaani hii ni wengi sana, kila mtu analo.
Kabla hujapata hela, yani mipango hivi.
Napenda kujua kwako una kwa nini unahisi kwa nini hauna consistency kwenye malengo yako? Kwamba kwa nini kuna malengo hayasifiki, labda kwa sababu kipindi hauna hela unakuwa na mipango mingi afu ukipata hela shwi hela imepotea. Unadhani kwa nini hauna consistency kwenye kutimiza vitu vyako?
Kweli mwanangu, yaani sijui inakuwagaje, yaani njaa bwana, njaa inakupa mawazo, idea.
Ideas zinakuleka kipindi una njaa.
Yaani sijui ni kwa nini, yani ila njaa. Yaani ni kabisa, lakini ukishashika tu hela, tasa.
Atasa.
Vitu vinapotea. Kile kisaundi kinakuja kichwani. Kwa hivyo of course da.
Unadhani kwa nini kuna malengo huyatimizi? Labda ni kwa sababu hauna proper, hauna yani unakupo hauna discipline na hela yako au nini kinatokea? Au vitu hela inakuja na vitu vinakuja. Yaani vitu vinakuwa vingi sasa.
Nadhani ni pressure, unajua Of course pia sisi ni vijana. Unajua mtu unapambana, afu kuna muda labda unaanza kuona kipato kinabadilika. Yaani kama nilikuwa napiga mlo mmoja au ile asubuhi ile navusha, yani swala la sisi la breakfast.
Watu wengi wanavusha.
Yaani chai sisi hakuna
Mtu anakuambia lunch inapita. Amekaa hivi lunch inapita juu hapo.
Tunavusha, afu baadaye unaona yale maisha yamebadilika sasa. Yaani asubuhi kabla hujapiga breakfast, kwanza unapiga zako maziwa, unapiga zako kahawa nzuri. Yaani hiyo breakfast bado. Wewe niambie hiyo pressure ya hayo maisha. Kwa hiyo inaweza ikawa inakuvuruga, baadaye unaanza kuishi maisha ambayo sio yako, haipo kwenye mipango yako wala kwenye plani zako, kwa sababu vile vitu vinakuwa kama surprise.
Sasa
Lakini kitu ambacho mimi nawashauri pia vijana wenzangu, na mimi pia nipo katika kujifunza zaidi, kwa sababu kila siku tunaendelea kujifunza.
yani kweli.
Inabidi ni tustiki kwenye mipango na vitu ambavyo tumeviweka, unajua
Tuache kupanga mipango kipindi hatuna hela. Tupate hela, tupate mipango.
Tukipata hela, kwamba bwana mimi nilipanga ninunue kamera, nilipanga bwana ninunue kitu fulani, Ishi katika ile mipango na njia yako sahihi.
Ndio. Na kuna Waswahili wanakuambia usipangie matumizi hela ambayo hujaishika.
Hii itakusaidia sana. Kabisa. Mimi hiyo sahihi.
Unapanga hela usipoishika itakuwa.
Mimi nishai kutembea na rafiki yangu hivi, tunatembea hivi, tulikuwa tunapiga story kama hivyo za njia, da mwanangu, da maisha, tunapeana hadi tano, nakwambia oya mwanangu, oya tunapambana kweli. Kufika mbele tukaokota 10,000. Ah, yule jamaa unadhani tuligawana 5,000 5,000. Ambia oya tulia waza. Yaani ikawa yake.
Ndio nilikuwa nakuja kwa hilo swali kwamba ushakuwepo kwenye kundi la watu ambao tunapiga story kwamba mwanangu hapa hivi, mwanangu tununue kitu fulani. Baada ya miaka 5 hapa au tufungue biashara fulani.
Ah, mipango.
Alafu hamna kitu mnafanya.
Watu wa mipango. Watu wa mipango wapo. Of course mimi na rafiki yangu yeye ni kwa ajili ya mipango tu. Yaani ukitaka mipango, vitu vya future, maisha anasemaje, hata hela yako wewe kama una matumizi nayo hujui utaifanyia nini, yeye yupo atakupangia kwamba wewe inabidi tufanye hivi.
Alafu fuate atakupa.
Of course watu wanakuja na idea hiyo, ni kitu ambacho vijana wengi tunapitia. Unajua kuna muda tunakuwa nadhani hiyo kujisemea kwenye njaa, sijui kwenye njaa lakini ya utafutaji.
Njaa, yeah.
Kwa hiyo mnakuwa mna plan kwamba wewe sikiliza, tunapanga tuandae show ya comedy. Sisi wachekeshaji tutaita watu kwanza, tutaanza kuwachekesha labda kwa kiingilio bure, ili wakishaanza kuzoea bure, baadaye wataanza kulipa 2000 2000, hiyo mipango ujue. Alafu kuna muda show yetu itakuja itakuwa hivi na nini. Alafu baadaye unakuta sasa wewe mliopanga naye mipango, si tupo wawili hivi. Wewe baadaye unakuta ushapata 10,000 sasa. Wakati wewe hauna njaa sasa. Mimi kuja kukushawishi tena sasa kwamba bwana inabidi sasa wewe katika ile mipango yetu, wewe mipango na nani?
Mipango gani bana tusubiri inayofuatia.
Ipi? Kwa chochote lakini au watu hawakosekani kwenye jamii ambao mnapanga mipango, mnakuwa na dream kubwa, kuna siku mfike sehemu fulani, alafu hivyo vitu vikayayuka. Kitu ambacho vijana wengi inabidi tujifunze, watu inabidi tujifunze, wewe beba yale mawazo, beba yale maono katika namna, tembea nayo wewe hapo binafsi, tembea nayo, alafu baadaye ndo unakutana na ku-DM.
Yes. Yeah. Tembea nayo.
Mimi nishaambiwaga sijui kuchekesha. Wewe nini unazingua yule jamani, nilimsave namba yake. Huyu kaniambia mimi sijui kuchekesha, nikamsave pap.
Afu leo anakuona uko kwenye stage pale.
Alafu kuna mimi kila kitu nitakachoachia nikawa namtumia. Wewe namtumia.
Hiyo ina wewe tuondoke nayo hii. Mtu ambaye anakudis mchukue msevu, alafu hakikisha kile unachokifanya unamtumia.
Oya, kuna siku kaja kunisifia, ah mwanangu unaua, au mwanangu unachekesha. Nikasema ah, kumbe binadamu inabidi tu approve kwa kufanya vitu, matokeo. Kwa hata kama mmekaa wengi, mna wazo zuri, wewe libebe ili wewe ndo uwe CEO, baadaye unakuja kuwaajiri. Sasa wanaumiaga sana baadaye ukija wewe kuwabebesha viti. Kwamba wewe idea ilikuwa yetu, mimi nimeplani pale, afu baadaye wewe unamwambia bwana sikiliza, kwenye hii show sasa wewe utakuwa mpanga viti kwa sababu show sishasimama. Hapo ndo wanakuimagine binadamu.
Au mwanangu wewe kwenye podcast wewe unashika light wewe. Wewe kazi yako itakuwa kushika light tu.
Wakati kwenye mipango wewe ulikupo ndo mshika kamera au wewe ndo ulikupo director wa ile nini. Kwa hiyo wewe approve kwa kufanya. Ukiona wazo zuri usiwaaminie wale ambao mna plani kulifanya hilo wazo.
Noma.
Wewe simama wewe.
Na kuna hicho kitu naomba niongeze kitu jamani, ukiwa na mipango yako fanya mipango yako. Usihusishe watu wengi. Watu wanashauri vitu ambavyo unaweza akakutoa hadi kwenye reli akakupa negative thoughts kwamba da.
Mimi ndio maana nakwambia katika lile swala la kuachwa pia kimapenzi, mimi nilimfuata huyo mwanangu namwambia kila kitu anashauri. Akanishauri kuhusu mpenzi wako fanya hivi na hivi. Kweli bwana, tulivyokuja kuachana yule mpenzi roho iliniuma, yani mimi nalia na stress. Yeye wakati huo anaendelea na mambo yake, ndio ujue kwamba mawazo au vitu vya watu vinaweza vikakuchanganya wewe akili.
Kwa hiyo mchizi ndo alizingua.
Yeye yupo anaendelea na maisha yake. Ah, yule achana naye yule mwanamke gani?
Alafu yeye ndo alikushauri umwache. Alafu umwacha yeye.
Mimi sasa ndo nabaki na stress na mawazo, da yule mwanamke nimeachana naye na nini. Kwa hiyo hii inatufundisha tusichukue sana ushauri wa watu. Tuangalie sana kwenye kipi kinanipa furaha, kipi kinaniumiza, kipi sahihi kwangu, kipi sio sahihi kwangu.
Wewe ni mtu ambaye tunaenda tukaenda sehemu kaniambia mwanangu, wasikia mwanangu, nunulie soda hapo mwanangu, alafu nitafix baadaye nitafix.
Yaani
Yani kwa Kiswahili cha kawaida mtu kuna wale washikaji ambao unakuwa una hang out nao sehemu. Wao siku zote hela wanazo lakini kama vile wanazichimbia fulani.
Unasikilizia yani?
Unaenda naye sehemu anakuambia mwanangu sikia nunulie bia mbili mwanangu hapo. Nitakulipa baadaye.
Ah, okay. Unasikia boda boda huyu mimi baadaye
Wewe ni mtu ambaye una hiyo tabia. Nitafix. Alafu baadaye afix. Wazani na fix. Na kwa hiyo nahisi kila mtu ana aina huyo mshikaji.
sio aina, mimi ndo mshikaji mwenyewe sasa.
Wewe mwanangu kumbe tunaongelea na umekaa hapa.
Mimi ndo mshikaji mwenyewe, yani kwamba oya tumefika sehemu nini, ah mwanangu fresh, sema nini tumeagiza wali nini tumekula, oya sikia pia, afu mimi kule nitamaliza yani hivyo.
Nita clear afu au clear.
Lakini sasa kadiri siku zinavyoenda Tunakuwa status zinabadilika, watu wanatuaminia. Unajua sasa hiyo ikaanza kubadilika kipindi hichi, unaanza kuwa na status sasa nzuri, watu wanakufahamu Kilasi.
Yeah. Unaanza una kama una brand fulani.
Unashangaa sasa yale majukumu ya wewe utamaliza yanaanza kurudi kwako sasa.
Wa mwanangu nimalizie mimi hapa.
Kwamba wewe tupo na Kilasi hapa mwanangu mchekeshaji, maliza hapa.
Wa nimalizie mimi Kilasi hapa, au sio?
Of course sio kitu kizuri. Baadaye sasa ndo nimekuja nimeona nikaona sio kitu kizuri.
Ila nahisi washikaji wengi wana hii tabia jamani, hebu acheni hii tabia ya kusema mnaenda sehemu afu mwanangu anichukulie, mwanangu nitafix baadaye mwanangu. Hiyo tabia kweli.
Hapo anapoteaga shwa.
Hapo anapotea tu shwa, ambao kuna watu wengine utasikia ah, mwanangu huyu jamaa ndo tabia zake, ukianza kukutana huwa nitafix. Noma sana, noma sana.
Kwa hiyo ipo hiyo.
Nataka nijue experience ya kwanza Cheka Tu imekuongezea nini? Lakini the first day unaingia Cheka Tu, unapanda kwenye stage, mimi ndo Kilasi na mimi ndo natakiwa niwachekeshe hapa. How did you feel?
Cha kwanza nilikuwa mtaani kwanza, unajua kuna kipindi nilikuwa naendaga mazoezi ya Cheka Tu kabla sijajiunga sasa. Nikawa mtaani nikapigwa na msoto fulani hivi, unajua Unajua kuna ule msoto mpaka unaanza kukumbuka kama kuna watu hivi wanaweza wakaniinua sehemu fulani, unajua mbona sielewi afu nina kitu. Ndo nikaanza maneno yake akawa anajirudia rudia kwangu, akaniambia sikiliza, wewe ni mchekeshaji lakini sasa hivi kuna majukwaa na platform nyingi za ucheshi. Kuwa na sehemu yako, yani wewe ndio. Na ndio maana kila mtu anatambulika na ukoo wake. Kwamba bwana wewe ukoo wako ukoo gani?
Ah, mimi naitwa Tenga mimi.
Tenga.
Kwa jina limechoka.
Majina ukoo anakuwa gani? Hii romantic. Jina lio romantic. Yaani jina lenyewe unaliona kabisa hili limepambana na maisha.
Romantic unalitoa wapi? Sema la kwako zuri mwanangu.
Nimejoka eh.
La kwako zuri.
Ramadhani Kilasi waziri.
Waziri. Waziri kidogo waziri.
Waziri. Yes, waziri kidogo na mimi ndo wa kwanza na jina la romantic. Kwa hivyo akaniambia uwe na sehemu, yani wewe unatokea, tunajua wewe ni mchekeshaji lakini juu kuwa unatokea hapa.
Ndio.
Kwa ndo nikaanzaga kumtafuta nikamwambia bwana sasa hivi niko tayari sasa kujiunga na Cheka Tu na nini. Akanisubirisha subirisha, lakini kuna siku akanipigia simu tukazungumza, ndo nikawa sasa hivi namuona hata wewe unanitambua kwamba kwa alichokiongea kumbe ni sahihi kwamba Kilasi ni mchekeshaji anatokea Cheka Tu, yani fulani ni mchekeshaji anatokea sehemu fulani, yani wewe uwe yes una utambulisho, yani wewe unatokea wapi.
Una utambulisho.
Kuhusu experience ni mpya, unajua pia wachekeshaji pia waelewe hili, sio kila jukwaa wanataka maudhui ya kitu fulani au kuna namna uwe. Na ndio maana mimi nasemaga kila siku Cheka Tu ni chuo pia, yani ukiachana na platform, lakini ni chuo na ni sehemu ya kujifunza comedy, kwa sababu nilivyofika pale kuna namna mimi nilikuwa na perform labda roughly nini, sio ile professional, lakini nilivyofika pale sasa unakutana na watu wana perform katika misingi fulani namna fulani.
Wanakushape.
Kwa kuna vitu vingi nikaanza kuchakata chakata hapo, kupunguza punguza na nini. Ilikuwa ni experience kubwa sana, kwa sababu show ya kwanza ilikuwa Arusha, nakumbuka tarehe 23 ile.
Ndio.
Noma sana. Show kwanza ilijaa saa 1.
Wewe ulikuwa ngapi kuperform?
Mimi nilikuwa I say kuna muda Cheka Tu waangalie tu wewe ni nani, wewe una daraja gani.
Pangwa tu.
Labda kuna kuwa na headliner yule wa mfungaji show, labda ndo katika wale wenye nani ukubwa, lakini kwenye lineup ikitoka kuna muda waangalie wewe ni nani. Unaweza ukajikuta tu wewe wa kwanza, unaweza ukajikuta wa pili, wa tatu.
Unapangiwa.
Lakini mimi nilikuwa na ameperform Juma Jicho, alafu nikafuata mimi. Baba wewe Juma Jicho unamjua kwanza? Picha linaanza ile show kwanza watu wamebeba Juma Jicho, Juma Jicho.
Alafu wewe ndio unafuata.
Alafu anaenda kwa raia, raia wanampa mahela tu. Juma Jicho.
Alafu sasa wewe ndio unafuatia unasema wewe mwanangu.
Alafu mimi ndio kwa mara ya kwanza napanda Cheka Tu.
Itakuwaje mwanangu?
Una pressure yake. Alafu nikwambia mchekeshaji yote lazima uwe na pressure.
Yeah.
Baba ile pressure yangu yani pale daktari akija anaweza akasema huyu mtu ameshakufa, lakini kumbe unaishi.
Alafu ndo mara ya kwanza unapanda. Imagine mtu anayeshuka watu
Juma Jicho. Juma, ingia kwenye peji ya Juma Jicho yoyote saizi utaona kaipini pale Juma Jicho. Juma sasa ile mbilinge mbilinge watu wanaomshangilia na kumpa hela, alitoka kama na 500,000 za kutunzwa tu hizo, alafu ndo nafuata mimi.
no man.
Na ndo show yangu ya kwanza na ni mchekeshaji mpya kwenye show ya Cheka Tu. Sema namshukuru Mungu bwana.
Imagine.
Mimi alichonipunguzia tu siku ile alitunzwa hela nyingi, kwa hiyo mimi nilitunzwa laki. Kwa alipunguza matunzo kwangu. Lakini show nashukuru Mungu.
Alikupunguzia hela.
Yani kitu ambacho baadaye kiliniuma
Uje kumfuata ukamwambia mwanangu, wewe mwanangu ulichukua hela yangu mwanangu.
Nilimwambia
Wa Juma Jicho ulichukua hela ya mwamba mwanangu, uliondoka nayo.
alinipunguzia, alitunzwa. Juma Jicho akaondoka na hela zangu. Na nilimwambia of course ile ndio iliniuma, lakini nilifanya vizuri, kitu ambacho nilifurahi na wananchi pia walinitunza. Of course mimi toka nimeingia Cheka Tu, kila show nilitunzwa, hata kama ni 10,000, 20,000, 30,000, kila show nilitunzwa.
Wakakupokea vizuri. Kila show lazima upo. Noma sana kila show. Unajua kwenye clip zako bwana kuna kichekesho chako kimoja mimi mpaka leo nacheka sana. Kile kichekesho chako unasema kwamba wadada hawaeleweki. Mdada unaweza ukaingia ukakuta amepiga picha Kajibinua hivi afu anakwambia naumwa.
Jamani naumwa mniombee.
Noma sana, noma sana.
Wanawake shida mimi sinasemaga shida, yani umeona sasa comedy kwamba ni maisha yalivyo eh. Ndio maana nimekwambia ni hata hapa tunaweza tukapata comedy. Yani wewe wengi mwingine anaweza kaona kazi sana kwa sababu yeye yupo katika hiyo engo. Lakini mimi kila anavyozurura, anavyotembea, yale maisha ndo comedy. Yani kila kitu kukiangalia katika njia hiyo. Na kweli kiuhalisia wanawake wanaposti picha, lakini mtu unamkuta kaposti picha na maelezo tofauti.
Na ni kweli. Afu anakwambia jamani naumwa.
Unakuta mtu kajibinua hivyo, jamani naumwa mniombe. Yani mpaka unajiuliza, naumwa nini huyu?
Sasa mbona unaumwa nini?
Unaelewa?
Mbona kama uko sawa?
Umeona sasa hiyo kwa nini watu wanacheka? Kwa sababu ni maisha ambayo watu wanaishi.
Ya, ndio.
Kuna siku mimi nimetoka kwenye Instagram yangu, ukiingia pale juu kuna video nimeipin. Andika Kilasii pale unaona nimeipin kabisa juu katika show zangu. Nilikuwa nazungumzia mwendo kasi, yani nilivyokuwa natoka Magomeni home naenda zangu Baruti Kimara. Hiyo ni serious kabisa. Ile story niliohadisia ni imenikuta kabisa. Nimeingia kwanza mwendo kasi nikapokelewa na kubanwa hivi.
Ya, hiyo niliona ukaambia ukashushwa chini.
Pap, nikaingizwa chini, nikarudishwa, nikarudishwa kabisa hivi chini. Ni serious. Alafu baadaye nikatoka kichwa hivi.
Ukanyanyuka hivi. Au ukakutana na mchizi.
Niliponyanyuka kichwa hivi nikakutana na mtu naye tunaangaliana hivi kwenye vichwa hivi. Unajua mnaangaliana hivi mpaka kuna muda tukaanza kupiga story.
Hapo jamaa akamwambia
Serious, oh inakuwaje? Ah, fresh. Unatokea wapi? Ah, natokea posta pale. Ah, unajishughulisha na nini? Kwa sababu hakuna option.
hapo huwezi sogea yani.
Mmebanwa hivi hamna option. Sasa changamoto ilikuwa vipi? Mwendo kasi kama una matuta hivi.
Kwa hiyo sasa kilichojiri hapo kuna muda kama
Sasa afu kumbuka si wote wanaume. Kwa hiyo kuna muda kama mnanyanyuka lakini alipangalo Mola binadamu huwezi kulipangua. Sisi kibinadamu sisi tulikuwa tutaki lolote litokee, lakini alipangalo Mola tokea, ndio hivyo.
likatokea. Kwa hiyo ni based on truth.
Ni story, yes. Mimi naweza nikakuongezea tu kitu kidogo kwamba bwana alipangalo Mwenyezi Mungu binadamu huwezi kulipangua.
Yeah.
Of course haikutokea hiyo situation, ila yale matuta kuna labda tulikuwa tu
Yeah, na ni real life, ni real life. Ndo maisha ya mwendokasi. Mwendokasi kweli ukipanda unaweza kukutana na mtu unamwangalia hivi.
simuona hapa juzi kile katokea watu kupitia dirishani nini. Of course sema sasa hivi tunashukuru bwana, zimeongezwa bwana, vyombo vina AC.
Kuna watu wanapanda hadi juu kule. Na sehemu ya kuchaji.
Sasa hivi la kabisa sehemu za kuchaji. Sasa hizi la jamani, watuletee na yale ya juu na chini, tuondoe ushamba kidogo.
Sasa hapa kuna maswali ambapo ni challenge, ni quick questions.
Nilikwambia nilifeli shule, yani tuzingatia zero.
Yeah, sasa usiniambie hivyo sasa. Mimi usiniambie, mimi haya maswali una pick, utaniuliza na mimi nitapick, nitakupiga swali lako.
Zingatia zero yangu. Nipe nikupe au sio?
Nipe nikupe. Kwa hiyo sasa nani anaanza hapa?
Kwa hapa unachagua karatasi yote
Unanyanyua karatasi moja, unaisoma.
yoyote yani. Hata hivi katika kuna kuchagua chagua hivi.
Moja tu. Nyanyua tu kwa utaratibu.
Au kwa hivi hivi ilivyokaa.
Hivyo hivyo.
Hujanipangia maswali wewe.
Hamna.
Kwa hapa nakuuliza wewe.
Tuondoke.
Ulishawahi kulia mbele ya mtu? Hiyo wewe sasa.
Hiyo mimi sasa. Mimi binafsi bwana sijawahi kulia mbele ya mtu yoyote na sitarajii kama nitakuja kulia. Sina hata huo mpango ndugu yangu.
Mbele ya mtu kabisa hujawahi kulia?
Hata mbele ya demu mimi siwezi lia.
Kabisa.
Siwezi.
Basi hongera sana ndugu yangu. Swali ndio hili.
Kuna watu wanalia kweli, lakini mimi siwezi kulia.
Wewe kuna watu wanalia.
Unaweza kuta hata jamani miongoni mwa wachizi waliolia.
Na mimi nishakuta hii situation ya mtu kulia hii. Unajua kuna muda unaweza ukatokewa na tukio, wewe ukalichukua lile tukio kawaida, yani kwamba mimi umeibiwa labda simu, unajua watu wanakutana na hizo Kariakoo, umeibiwa simu, wewe unaipokea ile hali kwamba wewe nimeshaibiwa simu. Yaani umerelax yani, sawa. Lakini sasa unakuja kulia nini watu? Unamfuata mtu labda anambia, "Brother, samahani, mimi nilikuwa nimeibiwa simu, nilikuwa naomba unisaidie simu nimpigie mtu nyumbani." Yule mtu anapoipokea, umeibiwa?
Unaibiwaje damu mwanangu?
Umeibiwa? Imekuwaje? Yani wale sasa ndio wanakuja, yani wanakutisha.
Aulii lakini machizi anafanya ulie.
Sio uli hapa anamuita mwita, "Oh, njoo njoo njoo. Mwana kaibiwa." Pale ndo unaanza, hii.
Oya.
Unashangaa vichozi vinaanza kutoka hivi. Wewe hujawahi kulia mbele ya mtu.
Ya, ngoja nikuchape swali lako.
Kwa hivyo ndugu yangu.
Ukishamaliza unaiweka tu hapo juu ya meza, unaomba uifungue hapo.
Okay, naiweka hapa. Haya, swali sasa.
Haya.
Mbona kama umechagua chagua sana wakati umesema tu tuchague hivi juu.
Da. Mwanangu ni swali lako jepesi sana. Yaani unanipiga maswali magumu ya kulia afu mimi nakuuliza hili.
Na nyepesi lisiwe la chuo tu.
Hapa inasema TikTok or Instagram.
TikTok
Or Instagram. Wewe ni mtu wa TikTok au wewe ni wa, yani TikTok ndio inamaliza bando, Instagram ndio inakula bando.
au Instagram?
Kwa sababu tunaenda wapi?
Ila sasa hapa kiharaka haraka TikTok au Instagram, mimi ni Instagram kwa sababu kibiashara kabisa. Watu wengi wafanya biashara duniani watu wanaangalia sana Instagram. TikTok ni mtandao ambao umekuja.
Kuliko TikTok.
Mtu unaweza kumkuta hana jina, hajulikani, lakini TikTok ana followers 800,000, 500,000, 600,000.
Hii ni kweli.
Kumkuta sasa mtu Instagram ana followers 800,000, 600,000.
Hii ni kweli.
Huyo kweli amefanya kitu na hicho kitu kimeleta impact.
Hii ni kweli. Yeah.
Kwa mimi kwa career yangu ya comedy ukiniuliza kila TikTok na Instagram, sisemi kama TikTok naichukia, ni mtandao mzuri. Sasa hivi hadi ma Facebook huko yanalipa hela, lakini mimi kwangu bwana ni Instagram.
Yeah.
Na nawaomba mnifollow Instagram Kilasi.
I like that. I like that. I like that. Twende kazi.
Tunaendelea na maswali?
Twende kazi.
Yataisha yote au ni kadhaa tu?
Oh, anaisha yote hayo mzee wangu.
Umewahi kufumaniwa?
Ah, mwanangu mbona maswali yanakuja hapa? Ah, hivi wewe unavyoniona naweza nikafumaniwa mimi? Mimi sijaifumaniwa, sijui hata fumanizi nini.
Yaani wewe mbona kila kitu wewe mbona kila kitu hujawahi?
Ah, yani wewe inabidi ili swali tumchapee au mnasemaje wanangu?
Hamna. Yaani wewe kila kitu hujawahi mwanangu.
Mimi sijaifumaniwa ila nishawahi kushiriki fumanizi.
Shiriki.
Yaani kuwepo kati ya watu ambao tulimfumania, lakini sijawahi.
Mmefumaniwa. Mlimfumania mtu. Mlimfanya nini Basi tuulize hata hilo swali, mlimfanya nini?
Ah, sasa hiyo ni story. Unataka kuje? Ah, hiyo sasa hiyo hamwezi jua sasa. Hiyo tulimfanya sisi.
Sasa usiniambie hili, kila mtu ana swali lake. Mimi katika haya maswali yako nitakwambia tu labda mimi mwenyewe pia kama mtu alivyokuwa ameibiwa kwenye kufumaniwa bwana aisee, so mchezo hiyo. Kuna mtu alimwamkia dogo hiyo. Watu wamekuja kufumania. Unajua na dogo fulani, dogo tu jamaa kamshika hivi, unajua? Ya da mablaza nisameheni. Mablaza, anaanza kumwambia yule dogo, mablaza nitetee. Ongea nao dogo tu wa darasa la 7.
Akafumaniwa. Adogo darasa 7 anafumania.
Yaani dogo si alikuwepo, yaani jamaa walomfumania watu, kuna jamaa pia alikuja na mdogo wake wa 7 yani.
Ah, okay.
So dogo hata usiki pembeni, jamaa
Ah, kwa jamaa anamuombea dogo amuombee kwa blaza oya.
blaza saidie blaza.
Oya.
Blaza.
Blaza akafanya ublaza.
Noma.
Ah, sasa ni swali langu, ni zamu yangu mimi.
Liwe swali rahisi simple kama kawaida.
Ah, mwanangu wewe bwana. Ah, maswali yako mepesi.
Nini sisi bwana vipenzi vya mtume sisi.
Inasema text or call.
Text.
Or call. Wewe ni mtu wa text au ni mtu wa call? Wewe ni mtu wa kuchat au ni mtu wa kuongea masaa 7?
Ujue kwenye mimi ya tuwe wawazi tu kiukweli, kati ya kupiga na kuchat. Kwa sisi wanaume kuchat kuna option ya mnaweza mkawa wengi hapo. Nikawachezesha vizuri na nini.
Kuna watu wanasemaga huwa demu mmoja anachatishwa na washikaji 7. Wanampanga demu huyo mmoja.
Sasa wewe umeenda vibaya sasa. Nazungumzia kwenye kuchat unaweza kuwa na option nyingi.
Ah, sasa zina
Na ndio maana saizi mtu yupo Instagram, yupo TikTok, yupo wapi, kote huko ni kwa sababu una chat. Uka ku DM umejibu nini na hizo. Of course mimi nakuwa comfortable hapo kwa sababu naweza kumjibu kila mtu na nikafanya vitu vingi.
Noma. Noma sana. Kwa hiyo ni mtu wa kuchati kuliko kupiga.
Ila sasa kuna hao wanao.
Wewe wale solo wale watu tunaongea masaa 3 mawili yameisha.
Ila sasa wanaume wenzangu nawasisitiza kwenye swala la kuchati hapo.
Tuondoke.
Kama unatuma mambo malizia vipi, ni aje? Sio mambo tu. Mambo nini bwana?
Tabia ya wanaume, kuna text kweli zikiingia unaweza kujua ni mwanaume au mwanamke.
Sasa kuna mwanaume mwenzio anakuchatisha hivi anakutumia message mpaka uelewi yani.
Mwanaume anakuambia mambo.
Mambo haiwi plain.
Sasa mambo na wewe mwanaume unaniambiaje mimi mambo ase?
Mambo vipi? Ni aje?
Mambo vipi? Kama kawa.
Ya.
Cool full.
Ya, una ya.
Mishe vipi? Alafu dem ndo hello, dem anasemaje?
Sio mishe, mishe, mishe nini?
Dem anasemaje sasa?
Dems ndo mambo. Yaani ambayo haina chochote. Yaani wewe ukiona tu mambo yoyote hata kama namba ngeni unaona.
Mambo. Kwa mwanangu ukitumiaga mambo unajua wiza huyu mtoto, huyu mchumba wewe. Chukua swali.
Wajue kutofautisha kati ya guy na gay.
Oya. Tofautisha kati ya guy na gay.
Na gay. Ilimchanganyaga hiyo kwenye mtandao hivyo hivyo.
Noma sana. Hebu chukua karatasi tuondoke.
Okay, maswali yanaendelea kumbe. Si mbona amechukua mawili? Mimi maswali yangu, kitu gani kinakukasirisha mapema? Hili swali ningelipata mimi ningeenjoy sana.
Nikupe.
Hamna. Ni swali lako, siwezi. Mimi nitakupa tu story za watu ambao wanakasirishwa.
Kitu ambacho kinaikasirisha mapema, dharau.
Dharau.
Mimi ukinidharau lazima nikumind. Yaani ukinionyesha
Sasa dharau huwaga inakuwa katika engo ipi yani? Utasikia mimi sipendi dharau ujue.
yaani dharau ni kwamba nimeenda kwa mtu, nimeenda labda kwenye ofisi.
Dharau kiaje?
Alafu mtu wa huduma ananichukulia poa.
Au mtu wa huduma kama wale wa kwenye mitandao. Maana wale ukiwaambia chochote wao safi.
Yani kama hebu au
Kilasi tukusaidie ni tafadhali. Hamna. Kwa nini mkate salio? Kilasi. Kilasi. Yaani kwa hiyo unapenda huduma kama zile.
Yani mimi nataka mtu anitreat kama nilivyo, yani kwamba Fairness kwamba huyu mshikaji bwana amekuja hapa tumhudumie aondoke. Kuna watu wanachukua dharau, mimi ukinidharau tu yani kwa vyovyote unidharau kwa umri.
Kwa dharau haihitajiki katika engo yoyote. Ila hilo swali lingegeukia kwangu wangestaajabu.
Nikupe sasa, nikupe basi.
Amna, labda ni share tu kidogo. Mimi kiukweli kitu ambacho kitanikasirisha niende ugenini afu msipike jamani.
Ni swali naona linanigusa.
Nije ugenini afu msipike. Ah, hicho swala linanikasirisha.
Wewe ni mtu wa kula eh. Wewe mtu wa kula.
Ah, linanikasirisha. Sasa usitake maelezo.
Wa huyu jamaa ukimuita Kilasii hakikisha una msosi.
Mimi nishai kuongeza nani humu? Nishai kuongeza maji kwenye unga nani ugenini wa ugali.
Kuunganini. Ukatia fresh.
Kumbe unga ulikuwa mdogo. Mwisho wa siku tulikunywa uji.
Noma sana wewe. Ngoja mimi nikupe swali lako. Haya.
Kweli.
Ushawahi kumpenda demu wa rafiki yako?
Ah, sio kumpenda tu, tulifanya. Yaani sio kumpenda tu.
Mlifanya?
Ya kabisa hakika.
Mlifanya nini? Maana unaweza mkafanya, mlifanya maombi, mlifanya nini?
Hakika unajua kuna muda mpenzi anaweza akawa mpenzi wa rafiki yako, lakini wewe unamuona mbona huyu mpenzi wa ndoto zangu?
Mpenzi wetu huyu.
Yaani mpenzi ni wa rafiki yako, lakini ukimwangalia ule mpenzi unamuona ni wa ndoto zako, kwa sababu kuna muda wewe, sisi wana mnajuana bwana. Huo ni ukweli kabisa, sio joke, sileti uchekeshaji. Kuna muda kabisa wa Collins huyu bwana huyu tabia zake hivi na hivi, afu anapata mwanamke ambaye unaona kabisa kwa tabia za Collins haendani naye, huyu anaendana na mimi.
Kwa hiyo mwanangu kaamua kumchukua yani.
Hamna, yani mnaona tu kuna pattern fulani hivi. Alafu sasa wana maindigi, dua, kwa nini unichukulia demu wangu?
Ndio nilikuwa nikwambie wewe mchizi vipi hajakumaini?
Umeoa? Umeoa? Umeoa kwa sababu kisheria pia tuje baadaye tujue sheria kwamba mimi namchukua mpenzi wako, lakini pia matumizi ambayo nitamtumia baadaye yawe ya heri, kwamba nimechukulia mpenzi wako lakini nimemuoa, amekuwa mke wangu, kwa sababu anayeoa ndo mmiliki.
Huyo demu ulienda naye wapi? Yaani ulifika kweli au Hata tunataka tujue jamani, tunataka tujue mwisho.
Ah, mbona unataka maelezo? Mimi si nishajibu swali. Hiyo siri yangu sasa.
Eh? Au ulimuoa?
Ngoja nikuchape swali bwana.
Jamaa unanipotezea.
Ushawahi kutembea kwa kukosa nauli? Da, ya maswali mbona unapata wewe? Unajua kuna watu mnapenda matatizo. Hivi hili swali jamani, unajua mtu wote hapa ukimwambia sasa hivi ushawahi kutembea kwa kukosa nauli?
Basi chukua wewe mwanangu. Mimi nishawahi kutembea kwa kukosa nauli. Hii ni wazi.
Wewe umewahi wakati watu ndio utaratibu wao.
Kutembea, ila kutembea da ni kawaida jamani. Ila mimi sio kwamba nilikuwa sina nauli. Nauli nilikopo nayo, lakini kuna ile namna nauli inakuwa ina matumizi yake. Yaani nauli inanaulishwa tena kwa kitu kingine. Lakini kutembea ni kawaida. Mimi nishatembea kudadeki, nishakutembea kutokea Shekilango mpaka Makumbusho.
Asabu mbona karibu ndugu yangu? Yaani umetembea hapo na hapo tu.
Jamaa anakuambia alitembea, wewe ulitembea wapi? Distance ndefu.
Sasa hayo maswali yako nimekwambia mimi nakuachia wewe. Mimi nitakupa tu stories za watu.
Niambie, sasa niambie wewe ushatembea mpaka wapi? Niambie ushatembea.
Sisi kitambo tulikuwa na mtindo enzi za udogo udogo kidogo, tunaenda labda Coco Beach, tunatoka Kigogo. Unajua distance ya kutoka Kigogo hadi Coco Beach. Umeelewa? Alafu sasa kikubwa tunasachiana kabisa. Yaani tunahakikisha hauna hela ndo tunaenda
Ujamaa anatembea kutoka Kigogo, huyu ni mashine.
mpaka Coco Beach. Alafu sasa kwenye hizi aso zangu hizi au kwenye utafutaji wa kimaisha hivyo vitu ni kawaida, yani swala la kutembea hivi. Ah, nishakutana nalo sana. Kwa sababu unaenda sometime kwenye mchongo fulani na mtu mmepanga afu mtu anakuangusha. Ukitoka pale mzee by foot yani, unajua unajiangalia labda mfukoni una 200 tu unanunua labda kakaranga.
Chacha. Alafu hapo unatembea mwenyewe, unatembea na tagi au unatembea na nani?
Amza kanuni. Ndio maana wameita amza kanuni. Unachukua karanga yako kama mitabachani.
Alafu
Kwa hivyo kawaida.
No sana. Mimi nataka nijue unatembeaga, ulikuwa unatembea mwenyewe au ni gang unatembea nao gang gang?
Ishatokea tupo na washikaji, lakini ishatokea niko mwenyewe. Ila kuna kipindi nilitembeaga kwa mguu. Aisee, nilikutana na hizo movement mpaka kuna muda nikasema sasa aisee mimi namfuata mtu wote bwana, namuomba nauli. Hiyo ni yes, hiyo niko na mwanangu sasa Tandika hiyo.
Ushakomba nauli?
Tumemfuata mtu kumuomba nauli mwanangu, ule mama tunakaa sasa tunajua tunamfuata kiuoga uoga hivi. Tunamfuata kiuoga uoga, mama kageuka nini? Wesi! Oya sokoni. Oya, hii alitutia mapipi. Wesi! Oya, sio mchezo unaitwa mwizi kwenye engo ya watu, lakini mimi mkubwa tu hakutuelewa. Kwa hiyo mimi kuanzia pale nikawa na uoga, rafiki yangu akaniambia da, oya twende tukamwombe mwingine. Da, hamna. Da, oya. Yaani ule uoga. Baadaye akaniambia oya, umemwona ule jamaa ule namjua, kuna jamaa anatoka kuchota maji. Namjua mwanangu, tukamfuata. Kwa hiyo alivyoniambia namjua, kumbe aliniongezea tu mimi morali. Kwa hiyo nilipofika pale, ah blaza vipi? Tukamwomba bwana, si hatuna shida nauli. Mimi ndo nikajielezea vizuri. Jamaa akatusaidia nauli, tukaondoka Tandika, maana tulimfuata blaza yake afu kule hatukumkuta. Kwa ndo tukapanda gari kurudi baadaye njiani ndo ananiambia, yani tushafika nyumbani, ananiambia yule mimi simjui wala nini.
Noma. Kwa mlienda tu kuomba nauli.
Ila nilikupa tu confidence kwa sababu yeah, of course.
Chapa swali.
Ah, hivi sio wewe ndo unaniuliza mimi? Ili unaniuliza mimi eh.
Ila kwangu okay. Haya.
Maswali yamekunogea au?
Hilo swali
Ushawahi danganya umri?
ushawahi?
Danganya umri. Ushawahi kumdanganya mtu umri wako?
Umri. Mimi sijawahi watu kuwadanganya umri kabisa, mimi kama Kilasii, lakini umri ambao nikiwatajia ninao, wao waga wanashangaa sana.
Ehe. Mimi mwenyewe naweza
Kwa sababu wananirudisha nyuma kidogo.
wewe una umri gani kama utajali? Au ni personal?
Sio, yani sio personal, yani swala la umri ni personal, kwani mtu akizeeka si tunamuona huyu mzee anazeeka.
Ehe.
Huyu bwana kijana, watu wananigaga umri mdogo, lakini mimi na miaka 31. Kabisa. Lakini raha yangu nashukuru hadi watoto wa 2000, watoto wa nani wananielewa. Yani naweza ngamfuata mtu akaniona ni mtoto mwenzie.
Sema advantage ya kuwa na mwili mdogo ni kwamba unaweza kuwa na mwili mdogo afu umri mkubwa afu mtu akakuchukulia bado mdogo, au sio?
Yeah. Yes. Kwa hiyo inaniofa, yani nina umri mkubwa lakini naonekana mdogo. Hata mama yangu pia mimi watu wakimuonaga ni kama dada yangu. Yeah. Noma.
Alafu ukiwa mama hivyo na ni mama fulani ambaye unaweza mshikaji fulani
Na mama anapenda comedy wewe, mamangu.
unaweza kupiga naye story nyingi.
Mamangu anapenda sana show zangu. Kila show lazima aje. Hivyo of course sema Chekatu sijawahi kumleta kwenye show, ila nitamleta kuna siku.
Hajai kuja live kucheki.
Yeah.
Lakini huwa anakuangalia.
Nimemwandalia siku special, yani kuna kitu nimekiandaa hicho, nadhani Mungu akijalia uzima na afya, ili siku akija iko kitu kiwe kimetimia.
Ndio. Inshallah. Inshallah, nimependa hiyo. Mimi binafsi bwana Kilasii nimeenjoy sana kupiga story na wewe my brother. Ni moja kati ya watu ambao nimependa kwanza vibe lako.
Yes. Yes.
Yaani nimekaa na wewe tu hapa dakika ngapi tayari ushanichekesha yani. Yaani ushanichekesha.
Hiyo ni
Ndio unasema kwamba comedy is life. Kwa hiyo nimependa vibe lako, lakini vile vile nimependa jinsi ulivyojaribu kunielezea historia yako, maisha yako, ulifanyaje, ulipitia hivi, umenipa ushauri kibao, tusikate tamaa na vitu kama hivyo. Mimi binafsi nimeenjoy.
Kabisa. Kabisa. Na mimi na swali la mwisho, Certified Talk Podcast maana yake ni nini? Inawezekana mimi hili swali nikawakilisha watu wa Uswazi wenzangu, unajua?
Bana, anauliza Certified Talk Podcast ni nini? Certified Talk Podcast ni podcast ambayo inahusiana na maisha ya watu, tunagusa maisha ya watu ya kila siku. Watu wanapitia maisha,
Hivi tunavyoongea kuna mwingine ana aso sasa hivi.
tunagusa maisha, yani unaona vitu unavyovisema wewe ni vitu ambavyo kweli watu kweli wanapitia.
Yes, ni sure.
Umeona?
Mimi sijaogopa chochote.
Kweli kuna watu wanatembea wanakosa nauli kweli.
Sana sana sana.
Kweli kuna watu wana marafiki ambao tabia yao ndio hivyo, wanapanga mipango mingi lakini hawafanyi.
Kabisa. Na katika watu mimi ambao nawashukuru kiukweli, yani nilisema kila nikienda kwenye interview pia nitawashukuru hao watu. Sawa? Yes, watu. Sawa, Mungu anajulikana yeye hafananishi na chochote. Kwa hiyo wa kwanza yeye tunajua kabisa Mungu anakaa kama yeye mmoja. Nazungumzia watu katika hii jamii. Sawa, ukiachana pia na mzazi, mama, baba, familia ambao katika hustle ulimezungumzia na utafutaji. Mimi bwana nawashukuru sana makondakta na mama ntilie. Hawa watu wanatusaidia sana kwenye hustle jamani.
Noma sana. Sana.
Mungu awabariki sana.
Noma sana. Jamani, mama ntilie na boda, sorry, sio boda boda. Mama ntilie na makondakta, chukueni hiyo.
Na makondakta hawazungumzi hao watu, lakini wanatusaidia sana.
Yeah. Na ni kweli ukiangalia
Mimi nishabebwa na konda bure kabisa, yani unamfuata mtu unamuelezea situation ya life, ana bure kondakta.
wewe konda nakumbuka mpaka leo.
Of course kuna muda unakutana na watu wanakufanyia vitu vizuri, afu watu huwezi kukutana nao kuwarudishia. Hichi kitu unachokiongea lazima hata kwenye comment hapo watu watacomment. Yaani kuna mtu alikutendea wema huo.
Kuna mtu kule unakutana naye alafu unashindwa kukutana naye.
Huwa hakuna moment ambayo mtu anakusaidia chakula alafu una njaa. Alafu umekutana na mtu hata hotelini umjui, hakujui njiani, umeenda umekula nini, alafu huyo mtu hauna option tena ya kukutana naye. Alikusaidia usafiri, ulikuwa unatembea akakwambia panda mwanangu bodaboda tuondoke, au kwenye gari, kwenye chochote. Lakini hao watu waga hatujui namna gani tunaweza tukawafikia, lakini kikubwa hao watu tuwaombee sana kwa Mungu. Ukifeel tu kwamba kuna mtu aliwahi kunisaidia siwezi kumfikia, muombee dua huyo mtu, hata kama amefariki au anaendelea kuishi.
I like that. I like that. Tuombee watu ambao wanatusaidia, tuombee watu ambao wanatusupport kwenye kila kitu. Nimependa uvorudishe shukrani kwa watu ambao ni kweli wako kwenye jamii na ndio kweli wanatusaidia. Makondakta, mama ntilie.
Kabisa, unamwambia mama ntilie niekee wa kushiba.
Mama ntilie kila siku ukipita unaona watu mahustlers, madeva boda boda wote unaona.
Wa kushiba, mtu anakula kwa mama ntilie mpaka
Mimi mwenyewe ni mmoja kati ya watu ambao nimeshakula kwa mama ntilie. I'm a product.
na utaratibu, kwa sababu mimi ni Mswahili huwaga naendeleza. Yaani mtu anakuwekea wa kushiba, ushibe ukapambane, unafanikiwa, unakuwa na gari, eti kuna muda unampita mama ntilie ambaye alikusaidia.
Yeah,
No, rudi pale, hebu onyesha hata kitu kwake hivyo, hata kumwombea dua hivyo.
I like that. Dua ni kitu cha muhimu sana, tuombeane jamani.
Yeah.
My brother Kilasii, thank you for coming. Thank you for your support. Thank you for showing me vitu ambavyo sikuvijua kuhusiana na wewe. Wewe ni mtu poa sana, mtu cool sana ambaye nimeshaikutana naye.
Yes, kabisa. Yaani mtu anaweza akaja hata DM akani DM kwa chochote tunashauriana.
Yeah.
Kama kuna kitu unaona pia siko sawa unaniambia. Si ni binadamu. Tuko kwenye kujifunza. Ukikubali kujifunza kwenye maisha ndo utafanikiwa.
Na ukikubali kukosolewa.
Yes.